Mara nyingine tena ni kukaribisha mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini moja kati ya taarifa tulizokuwa nazo ni kutoka huko St Petersburg nchini Urusi, ambapo naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev siku ya jana Ijumaa amesema Urusi itaendelea kutumia njia zozote za kisheria zinazopatikana kuhakikisha wale wote wanajihusisha na vita huko nchini Ukraine, lakini wale walioharibu Nord Stream basi watakiona cha mtema kuni. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Wakati nchi za magharibi zikiendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini yakitokea changamoto mbalimbali ambazo zinakumba maeneo muhimu ya Urusi, ikiwa ni pamoja na bomba la mafuta na gesi la Nord Stream ambalo liliharibiwa mwaka uliopita. Urusi imesema itaendelea kutumia njia zozote za kisheria zinazopatikana kuwafikisha mahakamani wale wote waliohusika na kulipua Nord Stream, ingawa kupata haki kutoka kwa vyombo vya mahakama vya kimataifa haiwezekani. Na hii ni kwa mujibu wa naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev, ambaye alisema siku ya Ijumaa. Amesema bila shaka tutaendelea kutumia njia zote za kisheria, tutaendelea kutumia njia zote zinazowezekana kupambana na wahalifu wote tutaweza kuwapata. Na anasema njia za kisheria zinazopatikana zitawafikisha wahalifu kwenye vyombo vya sheria, lakini nafasi ya kuwafikia hili kwenye majukwaa ya vyombo vya mataifa ni madogo sana. Medvedev alisema katika kongamano la kimataifa la kisheria la St Petersburg, lakini pia alibainisha kuwa majaribio yaliyofanywa kuilaumu Urusi kwa milipuko hiyo, huku ikiwa ni haki ya nchi hiyo ambazo zimekiukwa kwa kiasi kikubwa, kinyume na ukweli ulio wazi unaoashiria kuhusika kwa makundi yenye itikadi kali. Nchi za Ulaya zimesahau kwa urahisi wajibu wao chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa sheria ya bahari na mkataba wa kupambana na mabomu ya kigaidi, Medvedev alisema. Mabomba ya gesi ya Nord Stream na Nord Stream 2 yaliyojengwa ili kusambaza gesi chini ya bahari ya Baltic kutoka Urusi hadi Ujerumani yalikumbwa na milipuko mnamo Septemba mwaka uliopita na kusababisha kutofanya kazi kwa kiasi kikubwa. Tukio hilo bado linachunguzwa na Denmark, Ujerumani na Uswidi na pia kando na Urusi. Urusi inachukulia milipuko katika mabomba hayo mawili kama kitendo cha kigaidi cha kimataifa. Bado hakuna matokeo rasmi ya uchunguzi huo, lakini mwandishi wa habari wa uchunguzi wa Marekani aliyeshinda tuzo za Pulitzer, Seymour Hersh, alichapisha ripoti mnamo Februari mwaka 2023 akidai milipuko hiyo ilipangwa na Marekani kwa msaada wa Norway, ambapo Washington imekana kuhusika na tukio hilo. Mapema mwezi Machi, vyombo vya habari vya Ujerumani vilifichua maelezo kuhusu boti hiyo iliyodaiwa kuhusishwa na hujuma kwenye mabomba ya Nord Stream, mashua ya Bavaria Cruiser 50 iitwayo Andromeda iliyokodiwa na watu wasiojulikana, huku barua pepe iliyotumiwa kuikodisha ikidokeza kwamba ina uhusiano na Ukraine, ripoti hiyo ilisema. Lakini pia wakati huu Bwana Medvedev anasema kinachoendelea nchini Ukraine na usambazaji wa silaha unaofanywa na nchi za Magharibi unaifanya sayari hii kukaribia katika vita vya tatu vya dunia, lakini haitakuwa na washindi ikiwa itatolewa. Bwana Dmitry Medvedev amesema ni dhahiri kwamba vita kamili vya mseto vimeanzishwa dhidi ya nchi yetu. Mabwana wao wa Ukraine, wa Amerika na Ulaya wanawasukuma sana maadui zetu kwa silaha hatari za kila aina. Kwa kweli wanaongoza suala hilo katika ulimwengu wa tatu. Vita kwa janga la kimataifa ambalo kama mnavyojua hakuna washindi, Medvedev alisema katika hotuba katika mkutano wa kimataifa wa kisheria huko St Petersburg. Amebainisha kuwa leo hii Urusi inaendesha operesheni maalum ya kijeshi ili kulinda mamlaka yake na uadilifu wa eneo la usalama na mamilioni ya raia wake. Anasema kwamba nchi za magharibi zinadai dhamana kutoka kwa Urusi kuhusu silaha za nyuklia, lakini kwa hakika zinadokeza mzozo wa siku zijazo wa nyuklia kati ya Urusi na NATO, na hili litasababisha kile kinachoitwa vita vya tatu vya dunia. Anasema ni wanafiki, ni unafiki usio wa mwisho na wanadanganya wao na wengine, lakini wanasema kwamba nchi yetu inaeneza taarifa za uongo kuhusu Ukraine.
Wanadai kwamba Urusi iwape dhamana ya aina fulani juu ya silaha za nyuklia, lakini kwa kweli wanadokeza mzozo wa nyuklia wa siku zijazo kati ya nchi yetu na NATO, Medvedev anasema katika mkutano huo. Na katika taarifa ya pamoja, G7 kwa mara nyingine tena wanaitaka Urusi kurejea kwenye mazungumzo na Marekani ili kupunguza hatari ya nyuklia, lakini pia ili kupunguza namna uchumi wa dunia unavyozidi kuyumba. Mnamo mwezi Machi mwaka huu, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov alisema kuwa uhamishaji wa taarifa zote za Urusi na Marekani chini ya mpango wa START mpya pamoja na taarifa kuhusu uzinduzi wa majaribio umesimamishwa. Ryabkov alisema kuwa aina zote za kushiriki habari chini ya mkataba mpya wa START zimesimamishwa, lakini Moscow itaendelea kuwaarifu Washington kuhusu uzinduzi wa ICBM na SLBM, miongoni mwa makombora ya hatari ambayo hutumiwa na Urusi katika nyakati mbalimbali. Aidha, wakati huu vita vikiwa vinaendelea, nchi za magharibi zinaendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini pia zinapeleka fedha kwa ajili ya kufadhili vita hivyo, jambo ambalo Urusi inasema kwamba ni kuongeza hatari katika ukanda huo wa nchi za mashariki mwa Ulaya. Na kwa mujibu wa Medvedev anasema kwamba kuendelea kupelekwa silaha huko nchini Ukraine ndio kile anachokitaja wakati huu kwamba kutazidisha uhasama baina ya mataifa, hasa Urusi ambayo inatamani uwepo wa amani katika ukanda huo na kuwafanya raia waishi kwa amani, lakini nchi za magharibi zinataka kuharibu kile Urusi inachokiita amani ya watu wa ulimwengu. Lakini pia hili ndilo ambalo analitajia kwamba litakuja kusababisha vita vya tatu vya dunia. Na Urusi wakati huu imeapa kusema kwamba itapeleka kila aina ya silaha na itatumia kila njia kuhakikisha inamaliza vita huko nchini Ukraine, hata kama watu wa magharibi wataamua kupeleka silaha zao zote. Na hapo sasa ndipo itakapotajwa kwamba ni vita kamili ya ulimwengu. Na hapo huenda wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mataifa washirika wa Urusi wataingilia kati. Na hata wakati huu wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kitendo cha nchi washirika wa Urusi kukaa pembeni ni kuhofia kwamba huenda hili likaibua kile kinachoitwa vita ya tatu ya dunia, na ndiyo maana nchi hizo zikaamua kukaa kimya na Urusi ikawa imeona kwamba hakuna namna ila nchi hizo hazipaswi kuingilia mzozo huo, na yenyewe itasimama kuhakikisha inapambana kumaliza mzozo huo kati yake na jirani yake Ukraine. Lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi kusema kwamba kuongezeka kwa silaha na kuongezeka kwa matamshi ya kila kukicha kwa nchi za magharibi kwamba bado kuna uhitaji huko Ukraine, lakini pia bado kuna uhitaji wa fedha kwa ajili ya msaada zaidi kwa Ukraine, ndiko kuna kusababisha mvutano kuongezeka, na hiki ndicho ambacho kitazidisha mvutano huo, na mvutano huo baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba hautakuwa na mshindi kutokana na kwamba nchi za magharibi zinaingilia kwa kasi zaidi mzozo huo na Urusi nayo inaendelea kushambulia maeneo mengi zaidi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Mimi ni Adam Hussein.